Umbea kaongea ongea, umbea umbea kaongea ongea. Zuchu naye eti kiki, nandi kopi kwa muziki, ngoma zao hazihiti, oni hami kwa mabeef, yeah. Body face one. Yeah, hey. He's got a who, those bubble goo, sitangukia pool.
Okay, class. Today we are going to discuss about methodological changes. Do you understand me?
Yes.
But before going further, we have to ask ourselves, what the meaning of methodological and why changes? Do we need changes?
Yes.
Why changes? Anybody can tell us? Why changes? We have to ask ourselves.
Needs.
Needs. Another one?
Time.
Time. Okay. Okay, time. Thank you very much. Do you have another point?
No.
No?
Yeah.
Okay. Time. This word comes from two words. Comes from methods and the logic. Do you understand?
Yes.
Let us go to this point. Needs. Do you get me?
Yes.
Yes. There is a time you need changes. There is a time you need something. Do you understand me?
Yeah.
Do you catch me?
Yeah.
No matter what, the environmental, the situation, but it needs. For example, nowadays, you see, we have multipartism. Do you understand?
Yeah.
It's a time of needs. Doesn't mean that's one party, it doesn't play a part, but needs, we need changes. But the problem is that most of people need changes, but you are coward. You are afraid to be punished. Why? You have to sacrifice yourself. You don't have to afraid anything. You are the one who can make changes. Nobody else.
Yeah.
Do you understand me?
Yes.
Do you catch me?
Yes.
Do we need changes?
Yes.
Do you understand me? You have to give your body, to give your mind. Class, sacrifice your body. Do you know the problem is that you need changes, but always you stand aside as if you are not concerned. You are waiting for the bell to ring. This is a problem.
Yeah.
Do we need changes?
Yes.
Do we really need changes?
Yes.
But this cannot come easily. You have to sacrifice yourself, to give up your material, to give up your body. Sacrifice. Do you understand me?
Mm-hmm. Yeah.
Do you catch me?
Yes.
Do we need changes?
Yes.
Do we need changes?
Yes.
Okay, thank you. If you need changes, you have to sacrifice yourself.
Kuwa macho.
Changes.
Yes.
Jikaze, usijali. Basi, basi, basi. Basi sijui wako wapi? Nesi! Sijui wako mbali. Basi jikaze. Jikaze, jikaze mke wangu, jikaze. Nesi!
Dada. Dada, dada, naomba jikaze. Nyanyuka. Ah, wewe, ishia huko huko.
Wasaidie kubeba.
Jikaze bwana wewe. Ushike
Shika basi vizuri. Jikaze, jikaze mke wangu, jikaze.
Jamani,
Jikaze mke wangu, jikaze.
tembea vizuri. Kaka, naomba ishia hapo hapo. Mama.
Basi muangalie vizuri jamani.
Jamani.
Jikaze, jikaze mke wangu.
Lakini tunaumwa wote.
Sasa uchungu unaokuwa nao na mimi nao na uchungu dada. Sasa manesi na dharau.
Baadaye ndio zitapiga shuti nimevaa. Lakini tuangalie. Your mind. You don't have to afraid anything. You are the one who can make changes. Nobody else.
Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu taifa letu ni bado changa. Ili kulijenga na kuleta maendeleo, tunatakiwa tujitume zaidi, uvumilivu, utiifu na uaminifu ili tuweze kufika katika malengo tunayoyakusudia. Nani ana swali lolote hapa? Ndio. Swali lako?
Mheshimiwa, mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii. Umeeleza vizuri sana kwamba tuchape kazi na uzalendo. Naamini katika swala la uzalendo sisi ni wazalendo tangu enzi. Na uzalendo imekuwa ni kama utamaduni wetu. Kitu kimoja sijakielewa. Mnaposema kwamba taifa hili ni changa, ni changa kwa namna gani? Nauliza hivyo kwa sababu watu wote waliozaliwa enzi za uhuru wa taifa hili leo hii wana mvi, tena wengi ni mafukara. Wachache tu wanaonufaika na rasilimali za taifa hili Ndio wao ambao wanatupita na magari yao barabarani, wanatumwagia maji huku vioo vyao wameviweka tinted. Naomba ufafanuzi, uchanga wa taifa hili uko kwenye kitu gani?
Basi swali lako ni zuri sana. Basi swali lako ni zuri sana. Nitakujibu kama ifuatavyo. Sikusema kwa maanisha kwamba ni changa kidogo unavyofikiria wewe. Uchanga wake kihistoria. Nafikiria paka hapo umenielewa. Changa katika kihistoria. Kwa taarifa yako, taifa hili lina rasilimali nyingi sana. Wanaonufaika ni watu wageni. Ah, no. No. Ah, no. No, nimekosea. Na nani kakuruhusu uulize maswali magumu kama haya? Na kuuliza nani kakuruhusu maswali kama haya? Kama tena weka.
Anasumbua huyo.